Mkuu wa Wilaya ya Arumeru, Mhandisi Richard Ruyango, amefungua warsha ya kitaaluma iliyoandaliwa na Shirikisho la Maktaba ya Vyuo vya Elimu ya Juu na Taasisi Zinazofanya Utafiti COTUL, ambayo itafanyika kwa siku 5 katika Chuo cha Uhasibu Arusha IAA. Akifungua warsha hiyo kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, Mhandisi Ruyango amesema.
Mkutano mkubwa wa wanasayansi kuhusu masuala ya library na utunzaji wake, lakini na vitabu ambavyo vinatungwa na maprofesa wetu na Watanzania wazawa viweze kuonekana kwenye mfumo wa dunia, ili mwisho wa siku tuvitumie vitabu hivyo katika mahitaji yetu kama wanafunzi ndani ya vyuo vyetu katika nchi nzima. Kwa hiyo tunawapongezeni sana kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Mtu anatunga vitabu, umeona kitabu kikubwa kilichotunga profesa wetu hapa, lakini ukienda kwenye mtandao hakimo, kwa sababu hakijaingizwa kulingana na mfumo tulionao. Kwa mfumo huu wa kisayansi, tuna imani Watanzania wengi sasa na wanavyuo wote tutaanza kusoma vitabu vyetu vinavyotengenezwa na Watanzania ndani ya mifumo ya dunia.
Mwenyekiti wa COTUL Dr. Sydney Msonde ameeleza umuhimu wa machapisho ya kielektroniki.
Moja ni kupata nini kilishafanyika katika tafiti mbalimbali ambazo wanataaluma wamezifanya. Kwa sisi tutatoka hapo sasa na kuhakikisha yale mawazo hasa hasa ya kuboresha katika yale tunasema local content tunayaboresha zaidi ili watu waweze kupata machapisho ya kielektroniki ya kisayansi.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha, Dr. Cairo Mwaitete, alikuwa na haya ya kusema.
Tumekwenda online. COTUL inakuja ina facilitate, inaunganisha hivi vyuo vyote vya kisayansi pamoja, inafanya kazi kwa ufasihi, kwa gharama nafuu, ili Watanzania waweze kuaccess online material kwa gharama nafuu. Kwa chuo pekee kimoja kuzigharamia hizi gharama inakuwa ni gharama kubwa sana ambayo hatuwezi kiujumla, lakini tukiungana kama vyuo inakuwa ni gharama nafuu. Lakini kikubwa zaidi tunaenda sasa kupanuka, tuwe na local content chapter ambao ma lecturers wetu, wahadhiri wetu pamoja na kwa ujumla wahadhiri wetu watakuwa na uwezo wa kuchapisha vitabu vyao na wao viende online ili Watanzania wote waweze kuaccess, waitazame local content.
Naye mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania, Dr. Mboni Ruzegea, akatoa wito kwa waandishi wa machapisho ya ndani na kueleza mchakato wa kuanzisha sera ya kufanya marekebisho ya sheria ya huduma za maktaba ya mwaka 1975 ili kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
The only nini organ ambayo inaweza kufikia kwa watu wengi kwa nini hapa nchini kuanzia vyuo vikuu na huko chini kabisa ni National Library. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunakwenda kujiandaa katika kuhama, lakini kama ulivyoweza kusikia, sisi pia ni wahifadhi wakubwa wa local content, machapisho ya ndani, machapisho ambayo yanakidhi mahitaji ya ndani ya wasomaji wa ndani. Sasa hivi tumezoea kwamba vitabu vingi vinatoka nje. Kwa sisi pia tunahimiza kwamba machapisho ya ndani yaletwe katika National Library kwa ajili ya kuhifadhiwa. Lakini pia tunapohama kwenda katika mfumo wa elektroniki, tunategemea kwamba machapisho yatakayokuwa yanaletwa pia tutapata soft copies. Na sasa hivi tuko mbioni katika kutengeneza sera ya kitaifa ya huduma za maktaba hapa nchini, haijawahi kuwepo. Lakini pia tuna review sheria yetu ya mwaka 75.